Kuelekea mchezo wa ligi ya NBC Premier League, Simba dhidi ya KMC, mchezo ambao utaenda kuchezeka majira yale ya saa 1 kamili za jioni. Timu ya Mpenja TV tumefika katika uwanja huu wa Estadio de Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuletea matukio yote ambayo yatakuwepo kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Nini ambapo itajiri, tunazungumza na mashabiki lakini pia tunazungumza na wadau kuona nini ambacho watazungumza kuelekea katika mchezo huo. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nikukumbushe tu napewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania. Ukiwa unahitaji huduma ya ulinzi, wasiliana na K4S Security, wanapatikana pia Instagram kama K4S Security. Nao pia Mapembe Lokago, mabingwa wa usafirishaji kutoka nchini China kuja Tanzania. Ukiwa na mizigo yako uelewi kwa namna gani ambavyo unapaswa kuisafirisha, wasiliana na Mapembe Lokago, utafika ukiwa salama lakini pia kwa wakati. Nao pia Johnson Trader, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya ujenzi pamoja na nondo, mbao pamoja na mabati, wanapatikana Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo cha Buguruni Chama. Nao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania na Tanzania Prison. Wapo pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote. Pia usisahau kusema viatu vikali wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na sheli ya Big Bon. Nao pia GF Trucks, wauzaji wa marola aina 4 lakini pia mitambo aina ya XCMG. Nazungumza na wadau wa mchezo. Nini kimefanya leo umevaa kofia ya Simba?
Tunawapa moyo leo. Tunawapa moyo.
Moyo upi ambao mnawapa?
Wape fulani siku ya leo na.
Kwa hiyo ndio maana umevaa kofia. Tumezoea wewe upo upande wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuwapa moyo tu.
Tunafurahisha kidogo wajipe moyo na vile vile.
Huoni kama vile pengine upande wa pili atakukataa?
Hawezi kunikataa, mimi wana Yanga kindaki ndaki.
Lakini umevaa kofia ya Simba.
Nawapa moyo na tunafariji siku ya leo.
Kuna watu ambao wanasema kabisa mimi nikiwa Yanga nguo nyekundu kwangu haramu. Wewe umevaa?
Sio nguo haramu. Hizi ni nguo za kawaida tu. Kwa sababu damu yangu humu ndani kuna rangi nyekundu ndani ya mwili wangu damu.
Kwa hiyo unawapa moyo? Unawapa moyo?
Tunawapa moyo, tunafariji.
Leo unataka washinde ngapi?
Zozote tunataka kushinda wataenda wapi? Nafasi ile ya pili tu.
Wanaweza wakajikomoa wakawafikia fikia japo watu chukua ubingwa.
Sio kwa mwaka huu, sio kwa miaka minne inayokuja.
Unaombea nini kiwakuta?
Mimi naomba wafungwe tu siku ya leo.
Mbona unabadilika badilika? Shetani naye amekufika. Huu ndugu yako.
Ndugu yangu.
Mtani bwana, nataka nikwambie kitu.
Unamwambia nini?
Uwe mtani, we sajili unavyojua. Weka ukuta. Hata wazege. Rafiki yangu unaweka ukuta kwa ajili ya timu za mkoani. Ila mimi Yanga pale ule ukuta natoboa. Nasikia sio umemleta Inonga, si mdogo wake Inonga. Ule ukuta ule mimi natoboa labda timu za mkoani. Ndugu yangu nabisha.
Nabisha.
Mi timu gani bingwa sasa hivi?
Yanga.
Mi bingwa wangu. Sasa rafiki yangu usiposajili mwakani sikufungi goli moja. Na kufunga magoli haya.
Tutakutana mwakani.
Mwakani? Sawa, sikajakataa.
Huyu ndugu yako anasema anawapa moyo.
Na anatupa moyo nani?
Anawapa moyo Simba. Huyu ni Yanga.
Huyu ni kumbe wewe Yanga.
Kumbe uko hujamjua?
Huyu ni mtani. Sasa mimi mtani.
Mbona unabadilika?
Mimi Simba bwana, siwezi kwa Yanga bwana.
Unajua nini? Ngoja nikwambie mtani. Huyu kachukua vikombe miaka hizi. Kalabata sana. Katutesa. Sasa huu ni wakati sasa sisi Yanga kufanyeje? Kutamba. JCM anatamba. Na nataka nini niwaambieni? Feitoto inabidi akajifiche, anatafutwa na maaskari wa majani, yani mboga za wanyama. Kamuua Simba bila kusema bismillah.
Kwa miaka mingani? Kwa miaka gani? Kwa mwaka huu au? Hii kwa mwaka huu tu yule bwana. Au ndo bahati tena. Bahati. Wewe vipi bwana?
Sikiliza. Feitoto kamuua Simba bila kusema bismillah.
Simba? Kwa shuti gani lile?
Shuti.
Kwa shuti gani?
Hauna shuti. Ndugu yangu nakwambia hivi.
Wewe anatafutwa.
Anatafutwa na askari wa mboga za wanyama, kamuua Simba bila kusema bismillah. Kakolanya ndo shahidi. We mtani, weka kikosi, sajili unavyojua, ila mimi naweka.
Ndio vile vile timu yetu. Mtakutana mwakani.
Bingwa. Nimekuja kukutambia bingwa.
Kwa mwaka huu. Bingwa si mwaka huu ndio, kwa bingwa mwaka huu.
Wewe unajua ngoja nikwambie kitu. Mimi nataka nimwambie hivi Simba. Simba kikiamini kikosi chake hiki kwamba kiendelee kucheza mpira, wallahi wa bilahi atafungwa na Kagera. Yaani hao wote atoe, abakize Manula, Sako na Inonga. Na Hao ndo hawaki, hao ndo wazuri.
Wewe kama ni mwana Sako ndo mchezaji pekee yake.
No, naongea no, sisi tuna macho.
Kama una Nango na Sako ndo mchezaji tu.
Mimi nataka nikwambie dada. Sikiliza. Yanga sisi hatujasajili watu.
Kumbe
Sisi tumesajili majini, hao ni majini.
Majini?
Wachezaji wa Yanga wote wana miaka 18 mpaka 16. Wa Simba wote wana miaka kuanzia 40 kuendelea. Wamezeeka.
Nani na nani hao wana miaka 40?
Sasa wakati Kagera ana umri kama mzee Mpili.
Kama ukiweka sawa sawa unalingana.
Sawa sawa na nani nani? Kule sawa sawa na nani? Yanga bingwa miaka 6. Yaani mpaka sisi tunakuja kuzeeka ndugu yangu, mtoto atakuwa chekechea na anamaliza.
Leo hapo wanacheza na KMC, unawaambia nini?
Mimi nataka niongee kisoka. Namuomba Simba ashinde mechi zote. Nisikize vizuri. Simba ashinde mechi zote kwa kweli sasa hizi hazina muhimu, wanaharibu umeme. Ili mimi nije nikicheza na Coast nichukue kikombe cha FA. Kishachukua kikombe cha FA, huyu atakuwa mshindi wa pili huyu. Ili nije nimgongo Ngao Hisani. Ndio shida yangu.
Mnakutana na Coast Ngao Hisani.
Hujaelewa mechi, naongea kisoka. Coast akichukua kikombe cha FA tutacheza naye Ngao ya Hisani. Ila tukichukua sisi mshindi wa pili ndo atacheza na mimi ambaye atakuwa ni huyo hapa. Sasa nataka ashinde ile Ngao ya Hisani, nije nimkanyage. Ndio shida yangu na tena nitafurahi. Mechi zote wewe pita tu. Zote shinda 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 shinda.
Kwa hiyo leo unabariki kabisa dhidi ya KMC washinde.
KMC nataka afungwe, kila timu itoe kuza Simba ashinde ili awe mshindi wa pili. Mimi sintachukua kikombe cha FA. Alafu sasa Ngao ya Hisani nitacheza na huyu nije nimpige magoli. Ngao ya Hisani nichukue kwa huyu, huyu bado na shida naye.
Huwezi kutufunga Ngao ya Hisani. Ngao ya Hisani kutufunga hata kidogo wewe.
Sijakubomoa hapa.
Huwezi kutufunga mwaka gani?
Anapoteza. Mayele aliwaweka.
Usema Mayele sio kwa mwakani. Sio kwa mwakani.
Ndugu yangu mpira ni mtamu.
Umetufunga mara wewe umefunga mara ngapi? Ngao ya Hisani umefunga mara ngapi wewe na Simba?
Subiri, unajua Yanga.
Dawa ya tumbo usubiri, usubiri dawa ya tumbo. Mwaka jana umefunga mara ngapi wewe na Simba?
Subiri ngoja.
Subiri nini?
Sasa nataka nikwambie kitu.
Unaniambia kitu nini?
Ngoja, ngoja, ngoja. Mimi nataka niongee hivi.
Ongea.
Narudia tena hilo neno.
Rudia.
Mungu nyinyi kawajalia sana Simba, mmekula sana bata, mmetuumiza, mmetuumiza. Ila kuanzia huu mwaka miaka 10 yote ijayo. Wallahi nyinyi wekeni ukuta Kagera.
Nasikia wanakuambia hauna lolote.
Nani?
Mkwala huo mlikwala.
Nani?
Wale wanakuambia hauna.
Mimi nataka niseme Haji Manara Sande, Haji Manara. Haji Manara ndo anaocheza mipira. Ngoja dada.
Yale maneno.
Ngoja.
Yale maneno.
Haji Manara alivyokuwa Simba sio alikuwa anachukua ubingwa. Kahamia kwetu. Na maana Haji Manara huyu ana kipaji kabisa kwa Mungu.
Manara mwakani Manara mwakani Azamu unatabaliwa kwanza kama mwakani ana Azamu Manara.
Kashasema. Nani?
Kumbe za ndani kabisa.
Hizo za ndani Manara mwakani Azamu kwa taifa yako.
Dada, ngoja nikwambie kitu. Haji Manara akisema aache mipira, mipira yote itashuka chini. Haji Manara ndo kasababisha Simba na Yanga wachezaji, yani ndo kamshamisha mipira. Sasa Haji Manara kashasema miaka hizi 6 tunachukua ubingwa wa Yanga. Hawa mpaka mwaka 2000 mpaka mwaka 1700 ndio mnachukua ubingwa.
Unasema maneno ya Manara? Unasema maneno ya Manara?
Sasa Haji Manara.
Kwa Manara akiondoka
mabingwa ngoja ngoja.
So simama kwa hivi.
Aje kwanza.
Simama kwa hivi sasa. Una nini pia kumwambia shetani wewe?
Huyu jamaa huyu kwanza, yani hata mnavyomuoja hapa naona kama mnapoteza muda. Hamna hata anachokijua kwenye mpira. Huyu Haji Manara kacheza mpira lini? Hajacheza mpira wowote.
Wanasema akiwepo sehemu basi hiyo timu inakuwa inafanikiwa.
Hamna mafanikio yoyote aliyotupa sisi zaidi ya ubora na uwekezaji wa Simba. Simba ni bora kwenye uwekezaji, imewekeza vizuri kwa kipindi cha miaka hii 4, imechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Piga huku piga huku, mwaka huu tumewachia kidogo basi. Sio kwamba yeye ndo kasababisha eti Yanga achukue ubingwa au ndo katusababisha Simba tuchukue ubingwa. Anacheza namba ngapi Haji Manara?
Wanasema kule ameondoka, yani mtasahau ubingwa, mtaka mumsamee au asamee ndo arudi.
Hakuna kitu kama hicho. Sasa na kuhakikishia yani mwakani ubingwa wetu tunarudisha kama kawaida. Kama kawaida tunarudisha. Wewe Manara sijui nani, yani abaki huko kwa hatumuhitaji tena.
Wanasema wamesajili Kambole kule.
Kambole ana kama sikosei kwenye mechi 46 amefunga magoli mawili, manake wastani wa 0.04 per game. Kwa goli moja kila anafunga kila baada ya mechi kwa 0.04. Sasa huyo ni mchezaji naye utakataka. Wao maokota tu yule. Mchezaji mzuri hawezi kutoka South Africa kuja hapa.
Wanasema ana rekodi ya kutisha.
Rekodi ipi? Ndio hiyo magoli mawili kwenye miaka miwili kwenye mechi 46. Hiyo rekodi si hata mwanangu kule nyumbani anafunga magoli hayo mawili Kwenye miaka hiyo miwili kwenye mechi 46 huyo mshambuliaji huyo
Anasema klabu bingwa na rekodi ya kutisha.
Kwenye klabu bingwa.
Hat-trick ndani ya dakika 5.
Sasa hiyo klabu bingwa hao Yanga si wanaishaga hiyo kwanza si wamesema wanaanza preliminary round au first round? Manara amewaambiaje? Kama mtangazaji unakumbuka.
Wewe unajuaje?
Manara amesemaje? Yanga itaanzia first round alafu Simba itaanzia preliminary round, si ndio? Kwa yeye mawazo yake, si ndio? Sasa hiyo first round wao waende, sisi tutaanzia preliminary round. Tumekubali tutaanzia preliminary round kwa mujibu wa nani? Wa msemaji wao huyo Manara.
Kwa maana hamtaki shida, mnaanzia mwanzoni kabisa.
Hatutaki shida, tunaanzia huku mwanzoni kabisa yani. Wao ngoja waanzie juu. Tutawakuta huko huko. Kama ndio kweli yani yeye kama yeye ndio rais wa CAF basi sawa.
Kule kimataifa mnafanyaga vizuri da ni nini?
Kwa kimataifa unajua sisi tumewekeza sana na malengo yetu makubwa sana kimataifa. Baada ya kuchukua ubingwa mara kwa mara, huu ubingwa wa ligi kuu hata Majimaji sijui nani Tukuyu sijui nani washachukua. Kwa hiyo sisi malengo yetu wana Simba ni kimataifa. Na yeye aliwadanganya watu kwamba Yanga itaanzia first round, Simba itaanzia preliminary round, si ndio? Sasa hiyo first round yao labda ya huko Bonyokwa, sio CAF.
KMC anakufa ngapi leo?
KMC leo anakufa 4.
Nani na nani watakuwa mashujaa?
Bwalya leo lazima afunge goli la kutuaga. Sako kama kawaida, unajua mambo yake, lakini pia leo mtu mzima nani Kagere lazima atupie.
4 hizo za kutosha.
4 Bwalya KMC ni wapo vizuri kwa timu nyingine ndogo, sio Simba.
KMC wako vizuri. Kocha yule anawajua Itimana.
Na Matola pia anawajua.
Asante.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hivyo ndo ambavyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa ligi ya NBC Premier League, mchezo unaokutanisha Simba dhidi ya KMC, mchezo ambao utaenda kupigwa majira yale ya saa 1 kamili za jioni. Naitwa Latifa Mwananafi, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Niko na Asha Kabuga kama ambavyo nikutajia hapo awali.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.